Mr. President, Your Honors, at the beginning of this trial, the Office of the Prosecutor submitted that the evidence we will present will prove beyond any reasonable doubt that between the 1st of September 2002 and the 13th of August 2003, Mr. Thomas Lubanga, in a common plan with others, systematically recruited children under the age of 15 as soldiers in his political military movement known as the UPC, FPLC, and used them in hostilities. Today, we stand before this chamber to submit that the evidence presented in this case has proved not just beyond a reasonable doubt, but beyond any possible doubt that Mr. Thomas Lubanga is guilty of the war crimes charged against him. Crimes that affected hundreds of children. Those children were trained in about 20 camps around Ituri, a territory bigger than the Netherlands. They were used to fight in conflicts. They were used to kill, rape, and pillage throughout the 12-month period of these charges.
Why did the UPC FPLC want to use children as soldiers? Well, it was because they could exploit their youth and their inexperience. Because children are daring. They don't understand the consequences of their actions. They could manipulate them and they could control them.
You saw one video filmed on the 12th of February 2003 that simply shows it all. In the video, Thomas Lubanga, dressed in military uniform, addresses a group of UPC soldiers at the Rwampara training camp. Allow me, Your Honors, to first show you who Thomas Lubanga addressed that day. All of the children that you see in this video are UPC soldiers. Those with sticks, those without sticks, and those in uniform are all UPC soldiers.
Na leo ni mara ya pili mimi nakuja hapa. Nawaza wengi wako wanasikia jina, wanatufuata kwa radio, au wakati mulikia mkiangali nje, huwa wanatufuata kwa television. Mimi ndio Thomas Lubanga, presidenti ya chama chetu cha UPC. Nawaza ni mara ya kwanza wengi wako wananiona, sio vile? Ndio. Ulishaka niona mbele? Mnazoea kuonana na wakamandas wa kwetu wenye wanasaidia hii kazi ya formation, wenye wanajenga jeshi kila, kila siku. Mimi niko pamoja nao saa yote, lakini kazi ni wengi sana sana, na ile makazi zangu saa zingine wanaomba mimi naenda nje au mimi nakia na meeting na marencontre maréunion saa yote. Hivi ni gumu tuonane na nyie wakati yote. Chef d'état major Kamanda Bosco akuje abaone, anakujaka hapa? Ndio. Anakujaka? Ndio. Kama akujake munielezee. Anakujaka? Ndio. Mkamata sawa adui, lakini nawaza hawezi kufanya hiyo. Iko na lazima ya jeshi, yeye ndio kiongozi ya jeshi. Hivi tufike kuwaona na kuwaleta courage, kuwapatia courage. Kwa nini?
Kwa sababu hii kazi tuko tunafanya pamoja na nyinyi. Hii kazi yenye nyinyi munafahamu ya kuwa kuingia kujeshi, kupata formation, kukamata silaha, hii ni kazi imekuwa na baraka sana. Tulitoka kuimba hapa mangaiko ya kila siku, mateso ya kila siku ndio inatia sisi tuamue tufanye yenye tuko tunafanya hivi, sio vile?
Words and figures cannot adequately portray the physical and psychological harm inflicted on vulnerable children who were brutalized and who lived in constant fear. The loss and grief to their inconsolable families is immeasurable. Their childhood stolen, deprived of education and all human rights, the suffering of the young victims and their families left permanent scars. We must try to restore the faith of children so that they may join in restoring the shattered world from which they came.